Tuko hapa kuyazungumza mengi ya kimichezo na GB64. Kubwa ni kuhusiana na mtani wake Young Africans ambao wao pekee kutoka Tanzania wameanza vizuri wakimtandika mpinzani wake FAR Rabat bao 1-0 na kujichukulia alama 3. Sasa hivi yuko Algeria tayari kuianza safari ya kuitafuta ile robo finali, lakini kubwa wamezuiliwa njiani ni figisu ambazo huwa zinatajwa kuhusiana na Waarabu. Tuko kuyazungumza mengi. GB, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Uko vizuri kabisa.
Mimi niko poa kabisa.
Kubwa najua umekutana na hii taarifa na umeliona watani wako Young Africans masaa 4 uwanja wa ndege wamezuiliwa pale. Hii ni mambo ambayo tunakutana nayo sana, ama timu hizi za Simba na Yanga zinakutana nazo sana, hasa wakiwa wanaenda kukutana na Waarabu. Tuambie, umeliona hilo tukio na umelichukuliaje kwanza?
Ndio maana mimi wakati nazungumza kundi la Yanga gumu watu hawakunielewa. Sikumaanisha kwamba kundi la Yanga gumu wale Waarabu wanajua sana mpira. Yaani Yanga kapangwa na timu zinajua sana mpira, hapana. Umeelewa? Ila nilichokuwa namaanisha ndo hichi. Sasa hivi baadhi ya watu wa Yanga waliokuwa wanajifanya wanielewi wanashaanza kunielewa. Yaani hii ndio shida ya Mwarabu. Ndio maana tunasema Mwarabu ni mgumu ukipangwa naye kundi moja. Mwarabu hakubali kufungwa. Ushamfunga hapa nyumbani kwake, sasa naye anaenda kufanya kile anachotaka yeye. Ndio shida ya Mwarabu. Hapa ndio ugumu wa Mwarabu unapopatikana. Na ina maana Yanga atapitia kazi ya nyingi sasa kupitia kwenye mechi zote tatu. Si umeelewa? National ukifanya masiara hata hapa hapa kwako anaweza kaja kufanya figisu hapa hapa. Ndio National alipo. Uko nyumbani kwako anaweza kufanya vitu vya ajabu hapa hapa. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo mimi vilionipelekea mpaka nikasema kwamba Yanga amepangwa kwenye kundi gumu, kwa sababu mechi za away zote lazima upate usumbufu ambao walioupata Yanga jana. Kukaa masaa 4 airport na vifaa vyako kuzuiliwa, hii sio kitu cha kawaida. Na ukiwa mdogo ndo anakufanyia hivi vitu.
Ukiwa mdogo
Ukiwa mdogo, mtu kama Simba huwezi ukamfanyia hivi vitu kwa sababu tayari ana experience, ashakutana na vitu vingi. Kwa Yanga yeye bado ndo anaendelea kujifunza, kwa hiyo atakumbana navyo sana. Kwa hiyo mimi nilitarajia na ndio maana nilisema kwamba Yanga sawa atakutana na vitu vingi, na ndio maana nikasema kundi la Yanga ni gumu. Maana yake Yanga anatakiwa ashinde mechi za wapi? Za nyumbani. Na wale Waarabu wana tabia hii, ukimfanyia kitu hapa bado huyu aliyezulumua goli lake juzi, yule naye anajipanga. Sikashazulumiwa hapa. Kwa hiyo yule amatumtu dani ndo alivyo Waarabu. Yaani ulichomtendea ndicho atakachokutendea hicho hicho. Kwa hiyo huyu yule JS Kabylie ameshapoteza mechi ya kwanza. Si umeelewa? Ameshafungwa mechi ya kwanza na National Al Ahly goli ngapi? 4 akiwa away. Kwa hiyo amerudi nyumbani, utetezi wake sasa kwa mashabiki wake. Lazima amfunge Yanga, ashinde nyumbani kwake.
ashinde nyumbani.
Si umeelewa? Kwa sababu National kashinda kwake, Yanga kashinda kwake. Na yeye anataka lazima ashinde kwake kwa njia yoyote. Iwe kwa njia ya mpira, iwe kwa njia ya kufanyia na figisu, lakini lazima ashinde. Ndio Mwarabu alivyo. Kwa Yanga bado hiyo ndo trailer imeanza. Sawa? Airport. Bado hotelini, bado kwenda kufanya mazoezi, bado on the pitch siku ya mechi. Yanga watayaona mengi sana.
Tumewahi kushuhudia pia imefikia hatua timu zetu hizi zinasafiri na chakula chake na wapishi wake na kila kitu chake. Hii ni uzoefu ambao mko nao Simba, ambao mliisoma tayari ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kombe la shirikisho, namna ambavyo figisu zinakuwa mara kwa mara.
Unajua kila unavyozidi kucheza haya mashindano na kila unavyozidi kufanyiwa hujuma, ndio huwa mara nyingi na wewe unaendelea kujifunza. Simba ameshafanywa sana. Si umeelewa? Simba ameshahamishwa uwanja. Mechi ilikuwa ifanyike Cairo, anafika Cairo, mechi kesho kutwa anaambiwa hapa unatakiwa upande tena, basi uelekee wapi? Alexandria. Tukaenda huko kwenye baridi huko ndani, yani National kaukimbia uwanja wake wa nini? Wa National Stadium ambao Cairo Stadium wa nyumbani, kaenda kuipeleka mechi Alexandria. Tukaenda tukachezea chuma hizo.
Jumatano
Lakini ujinga wakati wa kwenda, tulivyorudi mara ya pili alituweza. Katufunga goli moja kwa shida na sisi hapa tukamfunga moja. Yaani ndo vilivyo. Kwa hiyo kila unavyozidi kucheza haya mashindano, kuna vitu unazidi kufanya nini kujifunza, na ukubwa ndipo unapopatikana. Kwa hiyo Yanga bado atakutana na vitu vingi sana bado. Tena sisi tumekutana na makubwa kuliko yeye Yanga.
kuliko yake.
Lakini GB, tuzungumze hapa, Young Africans wanaenda kwenye huu mchezo ikionekana wanajiamini sana, lakini pia ushindi wao nyumbani dhidi ya FAR Rabat kwenye kundi ambalo kama umezungumza kwamba haukuwa ni wapinzani wagumu, lakini walikuwa ni Waarabu, linatajwa kuwa ni kundi la kifo, lakini imani imeongezeka kwa Young Africans baada ya kushinda wakiwa nyumbani.
Usiseme kwamba wale wapinzani sio wagumu kwa sababu wamefungwa na Yanga. FAR Rabat ni timu kubwa. Sawa, ni timu ngumu. Timu yoyote inayocheza ligi namba 2 barani Afrika, yani ligi ya Morocco. Yani kiushindani ligi ya Morocco ndo namba 1. Kwenye makaratasi ligi namba 1 ni Misri, kwa sababu National inafanya vizuri na pointi nyingi, imecreate pointi nyingi. Ndio maana ligi yao iko namba 1. Lakini kwenye uhalisia wa ligi, ligi ngumu barani Afrika ni ligi ya Morocco. Alafu FAR Rabat yeye mwaka mmoja nyuma amechukua ubingwa, na mwaka jana ameshika nafasi ya pili, na msimu huu mpaka sasa hivi anashika nafasi ya pili tofauti ya pointi moja yeye na Wydad Casablanca. Si umeelewa? Kwa hiyo huwezi ukasema ni timu ndogo, sio timu ya kawaida ile. Isipokuwa Yanga ametumia mbinu kaweza kupata nini matokeo, regardless kikosi chake huwezi ukakishindanisha na kikosi cha nini cha FAR Rabat. Na hata hapo umeona hapa mpaka wamedhulumiwa wale ndio wamekubali kupoteza pointi 3. Wamefunga goli zuri ambalo halina utata wa aina yoyote. Si umeelewa eh? Lakini goli limekataliwa kutokana na home advantage. Yanga amewapokea marefa vizuri na nini. Refa amekataa goli yule Lasman kainua kibendera, lakini refa alikuwa kashapeleka kati. Kwa hiyo Yanga amepata matokeo ya pointi 3. Ndio maana nikakwambia wale washafanywa hujuma hapa na wao lazima watalipiza kwao. Umeelewa? Comes around goes around. Lakini ile sio timu ya kawaida. Yanga amefunga timu nzuri, timu ngumu tu. Amejitahidi, ametumia mbinu, amepata matokeo ya pointi 3. Ni mwanzo mzuri, lakini awe na angalizo na hizi timu za Kiarabu. Head to head ndio itakuwa shida. Wewe umemfunga moja hapa, yeye ataenda kufunga kule 4-3. Umeelewa? Kwa hiyo head to head Mwarabu huwa mara nyingi akienda away anahitaji sare au umfunge goli moja au 2-1 kama zitakuwa zaidi ya moja, lakini lazima apate goli. Kwa hiyo ile anachokitafuta pale ni head to head. Pindi mtakapofungana point, mkienda head to head, maana yake yeye awe amekushinda ili yeye aende, wewe ubaki. Shida ndio itakapopatikana hapo.
Young Africans anaenda kucheza na J Kabili ambao umesema tayari tumeshuhudia figisu zimeanza uwanja wa ndege, lakini taarifa ambayo ilikuwa imetoka mapema tu tayari tiketi zao kuelekea huo mchezo ambao utaenda kupigwa siku ya Ijumaa sold out. Hii ina maana gani GB? Wanaonekana kwamba Waarabu wanahitaji sana alama tatu baada ya kupoteza dhidi ya Al Ahly chuma 4-1.
Hakuna kitu kibaya kama kukutana na timu ambayo imefungwa mechi ya kwanza. Na hata wale Stade de Malien na Simba, mechi itaenda kuwa ngumu kwa sababu Simba anajua nikipoteza na hii tayari anapoteza uelekeo wa kufuzu katika nini hatua ya makundi. Kwa hata JS Kabylie anajua kabisa National ameshafanya nini? Ameshamfunga nani? Ameshamfunga, umeelewa? Goli 4-1 away. Si umeelewa? Kwa hiyo National ameshashinda kwake, Yanga ameshamfunga FAR Rabat kwake.
Kwake
Kwa hiyo na yeye lazima, kwa hiyo ina maana kundi lao linamaanisha kila mtu ashinde kwake. Kwa lazima naye amfunge Yanga kwa njia yoyote ile. Ndio maana nikakwambia hii mechi ngumu. Ina maana JS Kabylie anajua kabisa nikipoteza mechi hii atakuwa amepoteza mechi ngapi?
mechi mbili.
Ina maana tayari atakuwa shakata tamaa. Ili arudishe matumaini sasa lazima ashinde hii mechi. Hii mechi ngumu sana. Si umeelewa? Na Yanga uzuri wake anaijua Algeria, ameshaingia pale na Belouizdad akafungwa 3-0. Alishaingia pale na nani? Na Usma akashinda goli 1-0. Sawa eh? Finali ile ya shirikisho kipindi kile ya kina Mayele, Yanga akashinda goli 1-0. Si umeelewa? Goli la penalti alofunga nani? Alofunga alifanyiwa faulo Mayele akafunga nani? Juma Shabani kwa mkwaju wa penalti. Kwa hiyo pale Yanga anapajua kashaingia pale. Si umeelewa? Na alishaingia tena pale na MC Alger. Yanga alishaingia pale pale. Si umeelewa? Kwa hiyo Yanga ina maana yeye anaelewa kabisa pale nini kinachoendelea. MC Alger kashaingia naye mara mbili, kashaingia naye kwenye kombe la shirikisho makundi, kashaingia akachezea chuma 4. Na akashaingia naye kwenye klabu bingwa, Yanga alifungwa pale goli 2-0 nadhani. Kwa hiyo Yanga ina maana anaelewa nini kinachoendelea. Kwa hiyo kikubwa Yanga anachotakiwa yeye aende kule akapambane. Akibweteka kitamkuta kitu, atapigwa na kitu kizito. Ndio Waarabu walivyo, yeye atapigwa na kitu kizito.
GB, baada ya michezo yenu hii miwili tunazungumzia mchezo wa Yanga pamoja na wa Simba. Yanga amepewa nafasi kubwa kwenda robo finali na watu wameikatia tamaa sana Simba. Hii unalizungumziaje GB?
Mwenyezi Mungu anakuambia omba mwisho mwema. Umeelewa? Omba mwisho mwema.
Yaani maana yake inawezekana ukawa mcha Mungu sana utotoni mpaka unafikia miaka 20, 25. Lakini kuanzia miaka 25 ukawa mlevi kupindukia, mzinzi na muasharati wa kufanya mambo yote ambayo yasomtakasa Mungu, na hatimaye ukafa ukaingia motoni. Si umeelewa? Alafu au ukawa ni mtukutu uliyeshindikana, mlevi, mzinzi, kila kitu kwenye umri wako au miaka 25 kurudi chini, lakini ukafika miaka 25 ukaachana na hivyo vitu, ukaretadi, ukarudi kwa Mungu wako mpaka unaingia kaburini, wewe unakuwa ni mwema. Kwa hiyo utaenda peponi. Si umeelewa? Kwa Yanga huenda akaanza vizuri lakini akamaliza vibaya, ndio tafsiri yake. Simba akawa ameanza vibaya akamaliza vizuri, ndio mashindano haya yalivyo. Alafu watu wengi historia ya Simba lazima uifahamu. Simba sio timu ya kawaida kawaida. Simba ishafungwa mechi mbili mfululizo. Tulifungwa na Horoya Athletic Club, alafu tukaja tukafanya nini? Tukafungwa na Raja Casablanca hapa 3-0 kama unakumbuka. Tukawa tumepoteza mechi mbili. Lakini mechi nne zilizobaki tukashinda 3, moja tukafungwa tena na Raja Casablanca. Kwa hiyo tulishinda 3 tukafungwa 3. Tulipoteza moja away tukaenda tukashinda away. Tulipoteza moja nyumbani tukaenda tukashinda away. Tukarudisha zile point, alafu tukashinda mbili za nyumbani. Hatimaye tukaenda yule aliyokuwa ametufunga sisi akabaki.
Wanasema anaicheka mwisho ndo anaicheka.
Anayecheka mwisho ndo anayecheka kwa furaha, alafu ndo anayecheka kwa kunenepa. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, watu wa furaha sasa hivi. Inawezekana Jumapili tu, Ijumaa minuno ikaanza. Maana watu wa Yanga wakifungwa minuno, usalimiane naye anaweza kukumwagia hata maji ya moto nyumbani kwake. Lakini Jumapili watu tukawa na furaha, tukarudi kwenye uhalisia wetu. Kwa hiyo wana Simba tusio na wasiwasi.
Kinyonge sana ndugu yangu.
Hamna, mimi siwezi nikawa mnyonge kwa sababu mimi naijua Simba. Najua kinachoenda kutokea ndani ya ardhi ya Mali.
Ugenini.
Siwezi nikawa mnyonge. Mimi nishapigwa game mbili. Na wewe umesahau, game mbili mfululizo. Tunapigwa na Horoya, tunapigwa na Raja Casablanca. Hatuna pointi hata moja, mechi mbili kuelekea mechi ya tatu. Sawa? Hatuna pointi, pointi 0, goli 0, tuna negative 4. Na bado still nikaendelea kuisupport timu yangu na hatimaye tukaja tukafuzu, tukaenda zetu robo finali. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Simba.
Anavuka mnyama.
Mnyama anavuka bila shaka kabisa.
Ugenini vipi itakuwa ni
Yaani kitakachokuja kutokea, yule mtoto aliyekuwa mtukutu katika maisha ya utoto, lakini baadaye anaelekea ukubwani, anakuwa mtu wa dini na anakuwa mcha Mungu, hatimaye anakwenda peponi. Alafu yule mtoto aliyeonekana mwema kwenye familia, anaonekana yeye mwema kwenye familia, anamjua Mungu kipindi cha utoto. Akishafikia miaka 20, 25 anakuwa mselamavi, anakuwa muhuni, anakuwa mcheza singeli mpaka anaingia kaburini. Kwa ndo kitakachokuja kutoka. Mimi sina wasiwasi na Simba yangu.
Una uhakika kabisa mchezo wa ugenini?
Nakwambia kabisa. Kwanza ugenini tuna historia. Sawa eh? Simba ugenini tuna historia. Tuna misimu karibuni takribani misimu minne. Simba mechi za ugenini kafungwa mechi 3. Si umeelewa? Alifungwa na Wydad Casablanca. Si umeelewa? Alifungwa na Raja Casablanca na tumefungwa hapa na wale nani? Klabu Constantine. Simba hajafungwa misimu mitatu. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba sio timu ya yaani Simba away tuko vizuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia Stade Malien vipi? Ajiandae vipi?
Nakwambiaje, Stade de Maria jiandae. Sasa kama mimi Simba ina uwezo wa kwenda kwenye ardhi ya Cairo. Cairo Stadium akatoa sare na National pale pale. Nani kapata sare ukanda wa East and Central?
Pale Cairo Misri.
Simba na AS Vita tu ndio walopata sare pale. Si umeelewa? AS Vita alipata sare ya 2-2, Simba alipata sare ya 1-1. Tena anatangulia Simba, National anakuja kusawazisha baadaye nyuma. Kwa hiyo Simba mimi sina wasiwasi nayo. Tumeenda na Wydad Casablanca. Wydad Casablanca alikuwa bingwa mtetezi. Katufunga kigoli kimoja kwa tabu. Tena kwa dhulma. Sasa mimi na wasiwasi na Simba. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba mimi sina wasiwasi nao. Sasa kama huko na huko nani upande wa ukanda wa magharibi, Western Zone, sisi tumeshaingia pale na plateau ya Nigeria, plateau ya moto. Tulifanyaje plateau kule kule? Assist inatoka kwa Chama nani kwa Miquissone, Chama anafunga goli. Tuliwafunga 1-0 pale pale Nigeria, na hakuna hali ngumu kupata matokeo kama Nigeria. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi tuna historia. Sawa, wanatujua vizuri sana ukanda wa West Africa.
Kwa hiyo Stade Malien ajiandae vizuri.
Stade Malien ajiandae kwa sababu Stade Malien sio timu mbaya. Wasinichukulie vibaya wakasema labda mimi naidharau Stade Malien, hapana. Isipokuwa nazungumzia historia ya Simba katika mashindano ya nini? Ya kimataifa kwenye mechi za away. Simba ilikuwa kipindi hicho Msimu wa 18 19 nyuma huko. Sawa, ndio Simba inaenda tunapigwa 5 na AS Vita, tunapigwa 5 na National. Lakini tangu kipindi kile huku tunakoendelea Simba ushamsikia kafungwa hata goli 3 yeye ugenini. Si umeelewa? Kwa hiyo Stade de Malien sio timu mbovu kwa sababu ligi ya mwaka jana amechukua ubingwa na pointi 58. Katika mechi ligi yao ilikuwa na timu 14. Wanacheza mechi 26. Katika mechi 26 kashinda mechi 17. Kasuru 7 amefungwa mechi 2.
Timu sio ya mchezo.
Kwa hiyo kamaliza na pointi 58. Mshindi wa pili nani wale Bamako, Real Bamako, wale wamemaliza na pointi 54. Wao wamemaliza na pointi 58 na goal difference 48. Ina maana iliruhusu goli 12. Kwa hiyo chukua 12 jumlisha 48 unapata alimaliza akifunga goli 60 katumbukiza kwenye nyavu. Kwa goli 60 za kufunga, karuhusu goli 12. Kwa hiyo goal difference ni 48. Kwa hiyo ni timu nzuri. Ligi ya mwaka huu statistics hakuna kwa sababu mpaka sasa hivi ligi yao imecheza mechi moja moja tu, lakini yeye hajacheza mechi hata moja mpaka sasa hivi.
Jibi ameenda pale Morocco, I mean Tunisia, akatoa sare dhidi ya Esperance de Tunis. Atakuwa ni mpinzani mgumu bila shaka.
Ni mpinzani mgumu lakini inategemea na experience di Tunis nayo ipoje. Kwa sababu experience di Tunis tangu atoke kombe la dunia nao hawapo vizuri, hata kwenye ligi yao ukiwaangalia experience hawapo nini? Hawapo vizuri. Lakini game plan, unajua mashindano ya klabu bingwa haya, hii ni surprise package. Na hilo watu wa Simba tusiogope. Sawa? Kuna mwaka tulikuwa mwaka wa juzi tulikuwa kundi moja na nani? Unakumbuka? Tulikuwa sisi tulikuwa ASEC Mimosas, Wydad Casablanca, si umeelewa eh? Na Jwaneng Galaxy. Si umeelewa? Jwaneng Galaxy alienda kumfunga Wydad Casablanca nyumbani kwake. Si unakumbuka? Sio experience kutoa sare na nani? Na Stade de Malien. Ila experience alifungwa nyumbani kwake 1-0 na Jwaneng Galaxy. Je, Jwaneng Galaxy alienda popote?
Kwenda.
Alafu Simba alimfanya nini Jwaneng Galaxy? Kaja Jwaneng Galaxy kachezea chuma 6 hapa, afu kwake tukaenda tukatoka sare. Kwa hiyo mpira ni game plan. Mwalimu akiingia na game plan nzuri ya kutafuta sare, anaenda na defense anaipata sare. No doubt. Kwa hiyo hata wao walienda na game plan nzuri. Sio kwamba wao ni bora. Ubora experience uko pale pale. Isipokuwa wao wameenda na game plan nzuri wamepata sare. Kwa hiyo sare yao sio kwamba itutishe sisi wana Simba eti kwamba anaweza akatufanya chochote sisi. Sisi tunaenda na game plan. Alafu vizuri, saa uzuri zaidi Simba ameshajeruhiwa. Na Simba akishajeruhiwa unamjua kawaida yake. Ni afadhali ukutane na Simba aliyeshiba kuliko Simba aliyojeruhiwa. Simba wana uchu sasa hivi. Hatuna pointi na tushafungwa. Na tunajua hii mechi sisi ndio mechi ya maisha yetu. Tukipoteza mechi hii tena ina maana morali itazidi kufanya nini? Kushuka. Kwa hiyo lazima hii mechi tufanye vyovyote tunavyojua, lazima matokeo yafanye nini? Yapatikane. Aidha sare au tushinde, lakini kikubwa tunahitaji pointi 3. Kwa sababu Simba tuna kawaida tukipoteza pointi 3 hapa, basi huwa tunaenda kuzitafuta ugenini, tunazirudisha wapi? Tunazirudisha nyumbani. Hiyo ndo kawaida ya Simba. Na tulifanya hivi na Vipers. Tulipoteza pointi 3 hapa tukaenda kwa Vipers tukazichukua tukazirudisha. Ndo Simba ilivyo.
Hasira zenu zote kwa Stade Malien.
Tunaenda kuzimalizia kwa Stade Malien.
Hizi
Simba ameshamfunga Plateau ya Nigeria. Si umeelewa? Plateau ya Nigeria ameshafungwa pale pale nyumbani kwake Nigeria. Kwa Simba, yani ukanda wa East and Central, ukanda wa Magharibi mpaka ukanda wa Unafu, Simba ana uwezo wa kucheza na timu yoyote. Tushatengeneza standard ya kucheza mechi aina yoyote. Kwa Simba sisi hatuna shaka. Ni game plan tu, mwalimu akienda na game plan nzuri, akiipanga timu yake vizuri, mimi nina uhakika kabisa Simba anapata matokeo.
Na uzungumze na wachezaji pia. Huu mchezo unahitaji wachezaji pia wajitoe kwa kiasi kikubwa. Umezungumzia kuna kelele kuhusu Elie Mpanzu, lakini kuna namna ya kufikisha ujumbe mzuri kwa Elie Mpanzu ili aweze kuelewa nini wana Simba mnakihitaji. Wachezaji wakafanya nini GB?
Wachezaji wanatakiwa kajitoe, sawa eh? Asilimia kuanzia 90 kwenda 100. Kwa sababu mpira wa sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Umeelewa? Swala la utengenezaji wa nafasi, matumizi ya nafasi na kuzuia nafasi mpinzani asizitumie. Swala la pili, matumizi ya muda. Ujue wakati gani unakaba, wakati gani unachezea mpira, wakati gani unashambulia. Na vile vile swala la commitment ndio litatimiza hivi vitu viwili. Swala la kujituma, wachezaji wanatakiwa wajitume asilimia 90. Yaani wamwage jasho. Mimi na uhakika tunapata matokeo. Na ndio maana nikawaambia mashabiki wa Simba, tusiwabeze wachezaji, tusiwatukane wachezaji, tusiwaseme vibaya wachezaji, viongozi na benchi la ufundi, kwa sababu wao ndio wapambanaji wetu, wanaenda kutupambania away ili kurudisha fly iliyopotea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho. Kwa hiyo tuwaombee dua na mashabiki Morally tuwe wapi? Yaani kiroho, spiritually tuwe wapi? Tuwe West Africa katika hali ya mali. Alafu kimwili tuko hapa. Si umeelewa eh? Kwa hiyo kispiritual mimi nadhani ni bora zaidi. Yaani kiroho ukiwepo na timu kule ni bora zaidi kuliko mtu aliyekuwepo kule kimwili. Sababu mtu anaweza kaupeleka mwili wake kule alafu kiroho hayupo vizuri. Mungu anaangalia spiritual value. Kwa tuombee dua, tuwepo na timu yetu pamoja kule wakiwa ugenini.
Dua yoyote kwa mpinzani wako, tumalizie na hili.
Amidu wanangu baya tu, JS Kabylie anatakiwa afanye mambo yake ili aturudishie furaha Msimbazi. Afunge tu.
Hakuna dua nzuri.
Hamna dua nzuri kwa Yanga.
Kwa kimataifa GB.
Hakuna cha kimataifa wala cha kini. Kwani si mechi tuliofungwa ile, si wametuombea mabaya? Sasa mimi ukiweka kichumba cha nyoka hapa, machatu tena majoka maanakonda. Alafu huku chumba cha watu wa Yanga, mimi naingia kwenye chumba cha anakonda.
Ubaya.
Ni afadhali nikapambane na nyoka kuliko kukaa na watu wa Yanga.
Mmefika mbali.
Mpira uadui sasa hivi sio tena utani wa jadi.
Mmefika mbali. Mpira uadui sio utani wa jadi.
Sio utani wa jadi kwa sababu wao ndo walioanza. Kwa hiyo sisi tunamaliza.
Dua zao mbaya kwao.
Dua mbaya kwao, lazima wafungwe.
Asante GB.
Asante sana. Na bahati nzuri wanatangulia wao Ijumaa. Alafu mechi inachezwa siku ya nini? Siku tukufu, siku takatifu. Natoka msikitini naomba dua langu baya, Mungu analipokea kiurahisi.
Asante GB.
Asante sana.